Mtazamaji Papa Ronah TV, venye nilikuwa nawaambia mtazamaji Papa Ronah TV, imekuwa like nikisema vitu watu wanafikiri ni jokes. Mimi niko na information na niko na watu ambao waliweza kumaliza babangu, mtazamaji Papa Ronah TV. Na nataka unipe advice jinsi ni njia gani ama ndatumia ili angalau haki ya babangu ikaweze kutendeka. Kuna watu wa familia ambao waliweza kumaliza babangu juu ya shamba, mtazamaji Papa Ronah TV. Babangu aliniita akanielezea kwamba hao watu kama wanataka shamba basi wamwambie, hata akaweza kuita wengine ili wakuje awapatie shamba, kama ni shamba ilikuwa inafanya wanamteza hivyo, wanamroka wakimteza, lakini hawakuitikia wito wake, waliendelea mpaka wakakuja wakamaliza. Hiyo kitu inanimaliza, inanifanya sometimes nakosa usingizi kila siku, maana babangu alikufa kwa uchungu. Na mtu asikudanganye kwamba mtazamaji Papa Ronah TV hakuna uchawi hapa Kenya, kwanza especially Western, na ni watu wa familia ambao waliweza kufanya hii maneno. Watu wa familia yetu, wanawake ambao waliweza kushikana, wanawake watatu na kumaliza babangu. Hii inaniuma sana na iko na uchungu sana. Kila time nikifikiria hiyo story inaniuma sana, mtazamaji Papa Ronah TV. Mpe advice ni njia gani naweza tumia ili angalau hii maneno ikuje ni tulete solution katika maisha na tuweze kuokoa familia yetu, maana hii imekuwa too much. Mtazamaji Papa Ronah TV, endelea kufollow Papa Ronah TV, TikTok, Facebook, kila mahali Papa Ronah TV, mtazamaji Papa Ronah TV. Hii ina maana kwamba iwapo hatutachukua hatua, boma letu linaendelea kuisha na litaendelea kuisha hivyo hivyo hivyo. Nipe advice yako kama uko hapo na advice, ni njia gani naweza fanya ama tumia. Thank you so much mtazamaji wa Papa Ronah TV.